Yes, mtazamaji wa Bongo5 TV, leo tupo kwenye studio za Flavor Music na and of course nimekuja huku kwa sababu kucheki jinsi Maximizer anavyofanya kazi yake, lakini na pia kupiga story mbili tatu na Beka Flavor. Of course ni moja kati ya wasanii ambao kwa mwaka huu huwezi kushindwa kuwataja kwenye kinywa chako kati ya wasanii ambao wamefanya vizuri kwenye muziki wa Bongo Flava. Ni aje Beka?
Kama kawa nakwaje?
Kwema kabisa ise.
Yeah, tunashukuru.
Juzi nilikutafuta ukasema uko safarini, ulikuwa wapi?
Nilikuwa nje kidogo ya mji wetu hapo.
Okay. Kikazi lakini. Okay. Vipi lakini maisha ya kwa kawaida, kwa sababu tumeona mwaka jana kweli umetifua tifua na mwaka huu pia umetifua. Sasa hivi unaonaje maisha ya nje ya kundi kama kipindi kile ulivyokuwa unafanya kazi na pia una management ambayo inakusimamia?
Maisha mororo, maisha mororo, tunashukuru Mungu. Mikono inaenda kinywani na mambo mengine yanaendelea, basi tunashukuru Mungu.
Yes.
Na saizi niko na management mpya ambayo inanisimamia na watu wangu wengine tunafanya kazi, na mkurugenzi wangu anaitwa Siraji Isa na meneja pia anaitwa John Sambila, harakati za Bongo, lakini pia niko na Maximizer kama official producer wangu.
Yeah.
Kwa hiyo ndio timu wangu. Wapo watu wengine nyuma wengi kama watu ambao wananisupport hivyo.
Yeah.
Lakini hao ndo watu ambao tunafanya nao kazi kwa sasa.
Yes. Kuna siku niliona waziri wa mambo ya ndani Kangi Lugola alikuwa anasema kwamba kati ya wasanii ambao wanakubali wa Bongo Flava na wewe pia umo. Hii kauli ulipokeje?
Nilipokea kwa shangwe na vifijo na nderemo, kwa sababu unajua kitu kikubwa, waziri wa mambo ya ndani mtu mkubwa sana kwenye Tanzania tuseme. Kwa hiyo anapotokea mtu kama yule anasema kwamba anapenda mziki wangu, lazima nijisikie faraja kiukweli, kwa sababu tupo wasanii wengi Tanzania. Wapo watu ambao wamenizidi mimi level zote za mziki, kimaisha, kila kitu. Wasanii wakubwa wana promote mziki wetu nje ya nchi, lakini yeye anapenda mziki wangu mimi ambaye bado hata sijaanza kutangaza nje, kupeperusha tuseme bendera, kutangaza Tanzania zaidi, japo ndo naanza kuitangaza, lakini wapo watu lakini ananipenda mimi, yani anapenda mziki wangu mimi. Kwa hiyo ni kitu kizuri, ananitia moyo, ananipa faraja kwamba mimi najiona kwamba mziki wangu mimi ni mkubwa sana. Yaani mkubwa kuliko unavyofikiria au kuliko watu wengine wanavyofikiria. Kama watu wakubwa kama wao wanasikiza mziki wangu, basi wananitia moyo, wananipa nguvu za kufanya kazi nzuri zaidi na kupata faraja, japokuwa changamoto zipo, lakini anapata moyo kwamba najua mimi kumbe ni msanii, watu wananiamini, wananipenda mzuri. Kwa hiyo nifanye kazi tu nzuri, nitafika kule.
Yes. Ushawahi kukutana naye au labda kumpigia simu kuongea naye?
Shakutana naye afu nachonga naye sana kwenye simu. Yaani kama mtu kama yule ananikubali vile ananipenda, basi jua lazima kutakuwa na mawasiliano nje ya kupenda kazi zangu. Kwa hiyo tunawasiliana.
Yeah.
Tunawasiliana kwenye mambo mengine kikazi, mimi sinafanya muziki.
Yeah.
Alafu watu kama wale ndio watu ambao wanatusaidia sisi. Mbona wanatusupport kwenye vitu vidogo vidogo kwenye muziki wetu na mambo mengine, maisha yanaendelea. Kwa hiyo wanapiga naye stories siku moja moja. Hivyo.
Rwanda kuna kundi kubwa sana pale la muziki linaitwa Dream Boys. Ni la muda mrefu kidogo, tangia mwaka 2008 wanafanya muziki pale. Kuna wimbo wao mpya unaitwa Juliet and Mary and Juliet, kitu kama hicho. Wimbo wako ule ukisikiliza ni kama wako vile vile wa Sikinai. Na kitu cha ajabu zaidi ni kwamba wamechukua melody hata beat kidogo na kila kitu, yani kama wamesample tu vile vile kabisa na kazi yako ile. Na pia hata kwenye comment za wadau pale wamewashutumu sana kwamba huu wimbo mmekopi kutoka kwa Beka kutoka Tanzania, na ni Wanyarwanda wenyewe ndio wanawashambulia zaidi. Wewe unavyoona kitu kama hicho unapata picha gani kwenye muziki wako?
Ndio maana nilisema kwanza ni kitu kizuri, sio kibaya sana. Yaani ubaya waliofanya wale jamaa kwamba kwa sababu ile wame copy yani wanasemaga copy and paste sio.
And paste, yeah.
Kwa hiyo ndio walichokifanya mule, hakuna kilichobadilika.
Yeah.
Melody zile walichobadilisha ni wameimba Kirwanda chao, si Kinyarwanda, lakini beat, melody, kila kitu ni changu.
Kinyarwanda. Yeah, Kinyarwanda.
Kwa hiyo wangefanya kutoa taarifa mapema, ingekuwa kitu kizuri, sio kibaya.
Yeah.
Lakini hata hivi saizi pia walivyofanya, kwa kuwa wamenitafuta na tumewasiliana na uongozi wangu pia wamewasiliana nao, sio kitu kibaya, lakini kilikuwa kina ubaya. Na nilijaribu hata mimi niliposti ile teaser ya ile kile ile clip ile imechanganya, sijui ni wenyewe sio nani alichanganya.
Yeah, clip ile TV. Yeah.
Umeona?
Yeah.
Mimi mwenyewe kwanza sijatumiwa na wao, nilitumiwa na watu hawa wa Rwanda, Wanyarwanda wenzao wenyewe walinitumia message nyingi direct. Sasa nikaona message nyingi, nikafungua na soma soma, ndo nikakuta hizo. Nikakuta watu tu wanaona, bwana kuna nyimbo yako wamerudia huku, nikaona okay. Kumbe muziki wangu umefika. Sio Tanzania tu. Ndio maana nikasema sio ile nyimbo mimi nimefanya peke yangu, sijamshirikisha Mnyarwanda wala Mkenya wala Mburundi wala Mwingereza Mnigeria na.
Yeah.
Lakini imeweza kufika Rwanda. Na mimi nimefika kote wapi. Kwa hiyo ndio maana Ni nguvu na mziki mzuri tu, yani uongozi kufanya kazi kubwa kupromote mziki mzuri pia utafika tu nchi yote.
Yeah. Yeah.
Hata kama hujafanya featuring. Lakini featuring zinasaidia zaidi kufika mbali zaidi, sio hapo Rwanda tu.
Mbali.
Umeona, na sehemu zingine tofauti. Kwa hiyo jamaa hajafanya kitu kibaya, lakini kibaya kwa sababu hajanitaarifu. Ndio maana niliandika, lakini niliandika kama jokes.
Yes, yeah.
Wenyewe wametengeneza, wametoa madai yao baada ya kunitafuta, ananiambia, kwa sababu mimi niliwaumu, nikamwambia mbona mmetoa bila kunitaarifu?
Yeah. Yeah.
Wanaambia tulikuwa tunakutafuta sana lakini ulikuwa hatukupati. Sisi tumependa, sisi ni wasanii huku kwa huku Rwanda, sisi ni wasanii wakubwa wa muda mrefu, lakini tunapenda mziki wako.
Yeah, kweli. Yeah.
Umeona, tunawafuatilia sana Watanzania na tunapenda mziki wako sana. Kwa hiyo tulikuwa tunapenda. Kwa hiyo tumekutafuta, tumeshindwa kukupata, kama tufanye tutoe. Na tumetoa kwa umeona tumekupata.
Yeah.
Kwa hiyo ametu please please mfanye nini? Na mimi tumekaa na uongozi tukaongea. Na bado tuko kwenye maongezi tutaongea.
Yeah.
Kikubwa kwamba tumeongea nao kidogo, hatujapishana kauli.
Yes.
Mambo yanaenda hivyo.
Yeah.
Lakini pia niliongea kitu kimoja kwamba muziki wetu pia unakopiwa na nchi zingine. Sio sisi tu tunakopi miziki ya watu wengine.
Yes, yeah, no. Yeah.
Watanzania wana kawaida moja. Yaani ingekuwa labda ndo mimi vile nimechukua goma labda na Nigeria hivi au pale, ungesikia Watanzania wanavyoniua. Yaani wangeniua kina majamaa huna idea. Yaani kaishiwa vitu kama hivyo. Tunaona wasanii wengine wanajaribu kuchukua yani melody tu ya kitu kimoja au kinanda tu kidogo kimelia.
Yeah. Lakini
Watu wanasikiliza wana jamaa kakopi kufanya hivyo.
yeah.
Ndio akili zetu Tanzania, kumbe tunachotakiwa tusupport tu muziki mzuri.
Yeah.
Muziki siku hizi yani unajua muziki umekuwa umechanganyika sana, umekuwa mwingi kiasi kwamba vitu vinaweza vikajirudia rudia.
Yeah.
Lakini watu wengine sasa ndio kama hivyo unaona. Wanachukua kabisa mazima. Kwa hiyo jamaa hawajafanya kitu baya na wenyewe wamekiri kabisa kwamba wameshafanya ngoma kibao. Ile ngoma yangu wavyoicopy na kupaste ndio ngoma ambayo saizi inawaingizia hela. Wameongea wenyewe kabisa.
Yeah, of course.
Wamesema ndio nyimbo ambaye si saizi huku yani moto, yani moto, wanafanya show, wanafanya tour, wanasambaa na wanatumia clip video zao za show wanaimba nyimbo ile.
Yeah. Yeah.
Yani watu hivyo. Kwa hiyo mimi nasikia faraja kwamba muziki wangu mkubwa hadi watu wengine wanaukopi yani.
Yes.
Yani mimi najiona kama sasa Marijani Rajabu hapa.
Yeah.
Umeona? Yani unajua ngoma zile za wazee zamani haziishi miaka 300.
Yeah.
Zipo tu, watakuja wengine zitabaki.
Yes, yes, yeah.
Kwa kama mimi ninavyojiona na mimi yeye ananitia nguvu niendelee kufanya muziki mzuri ili baadaye wakopi tena nyimbo zingine.
Yes.
Wakopi hivyo.
Kwa una hiki kitu cha kukopi kwako wewe umekipokea kwa furaha?
Mimi sijakipokea kwa ubaya, nimepokea kwa furaha kwa sababu hata nikisema sasa nichukue serious issue kwamba bwana jamaa amekopi ngoma yangu, sasa mimi nawakalia konye konye wanilipe. Hawa Tanzania japo ni haki yangu. Ni haki yangu. Ndio maana nasema haya maongezi ya mimi na wao na uongozi wangu na uongozi wao yataisha hivi hivi tu.
Yeah.
Mimi sitotaka sana kuyanika, yataisha tu kwa sababu hatujapishana, tunaenda safi, yataisha hivi. Lakini nitangaze na wadai wale. Hao walipe, watu watasema jamaa na njaa, kafanya muziki kashindwa miaka yote, sasa jamaa amejikanyaga ndio anataka apone mule.
Yeah.
Watanzania mimi nawajua, yani tunajuana.
Yeah.
Kwa hiyo mimi sitaki, yani mimi nataka muziki wangu usiingie dosari yoyote ya mtu kuniongelea kwa ubaya au kitu fulani kuniongelea kwa ubaya, nataka waongelee mazuri tu ya kwangu.
Yeah.
Umeona eh? Ikitokea baya labda bahati mbaya na vitu vingine, kwa sababu si binadamu.
Yes. Kumekuwa na story kwamba ukionekana umekopi wimbo basi watu wengi picha tunaipata ni kwamba umeishiwa au labda idea zimeisha ndio maana umefanya hivyo. Na hapo umeongea kwamba issue ya kukopi inatokea kwa sababu kwa sasa hivi hakuna kitu kipya kwenye muziki.
Hakuna, yani wachache sana sisi tunatoa vitu vipi.
Kwa hiyo unataka useme kwamba kukopi hakuna madhara yoyote yale kwenye muziki wetu, labda mtu akakopi Nigeria au akakopi muziki kutoka somewhere kama South Africa.
Kuna wasanii hapa Tanzania wakubwa sana wana copy hatari. Yaani ukisikiza ngoma zao nyingi zote zinakopiwa Nigeria. Sio hapa. Yaani hizo copy tupu yani kama unafuatilia muziki unaona, yani copy.
Yeah.
Kuanzia beat kuna muda hadi melody inanyapua, lakini muziki unaenda.
Yeah.
Na hatuoni wao jamaa kuja kuwashtaki au kufanya nini, umeona?
Yeah.
Yaani hivyo ndio unasema muziki wenyewe umeisha. Yaani mtu anabadilisha kitu kimoja tu.
Yeah.
Kitu kimoja tu au viwili, kuna changanya changanya kuna vile. Kwa hiyo ndio maana hata mimi naona sio issue sana. Mbona watu wanaiba vitu vya watu? Kuna sasa mimi kuchukua nyimbo yangu kwanza fresh, yani wamenitangaza kule.
Yeah.
Yaani mpaka saizi natakiwa show Rwanda si mchezo. Balaa na hao jamaa wenyewe kwanza watakuwa nikienda kufanya show kwa mfano wenyewe watakuwa wenyeji wangu.
Yeah, of course.
Kubwa kwa sababu wanatembelea upepo wangu.
Watakupokea. Yeah.
Na wenyewe wamekiri. Na hata ukiwaangalia kwenye show zao utapata jibu kwamba jamaa hii ngoma kweli ni kubwa.
Yeah, ni ngoma kubwa.
Vitu kama hivyo.
Yes. Nakumbuka mlishe kwenda kipindi fulani, kipindi kile mko ya Moto Band na Diamond alifanya kama surprise. Mli perform pale Rwanda na of course nyimbo zenu zilikuwa zinapendwa sana. Yaani mpaka leo hii Rwanda nyimbo zinapendwa sana. Pengine hii ni kusukuma labda ukafanya show kule kama tunavyoona juzi kati ya Slay kaenda Burundi hapo katifua, Neo Mitego the same. Labda na wewe una plan kama hiyo ndani ya mwaka huu?
Plani zipo, sio kwa sababu hii, plani zipo muda mrefu, lakini mambo yanakuwa mengi pia. Yaani kila siku naona, kila siku tunakuwa na kazi hizi, mara vile tunafanya hivi, mara nimesafiri nimeenda huko, mara kwa hiyo tunakosa muda, lakini hiyo mipango iko muda mrefu sana. Na kitu kingine, watu wenyewe wa Rwanda kwanza wanalaumu sana kwamba wanapenda muziki wangu na wanasupport muziki wangu, lakini kwa nini nakosa kwenda kufanya show, nashindwa kwenda kufanya show? Kwa, yani staki au na hela nyingi au nimeridhika au nafanyaje vitu kama hivyo. Lakini ni mipango ipo. Nadhani tutaenda tu muda wote. Na kipindi kile ya moto ilienda, lakini ilienda nusu.
Yeah, ilienda nusu.
Ilienda nusu, walienda wasanii wawili, mimi sisi wawili hatukwenda.
Yeah.
Walienda wawili. Kwa hiyo bado watu wana hamu na msanii mmoja mmoja kutoka ya moto.
Yes.
Na ikiwemo mimi pia wanatamani sana niende. Kwa hiyo wakati ukifika tutaenda kufanya show.
Yes. Okay. Labda sasa kwa kumalizia, labda kuna chochote tutarajia hapa siku mbili tatu?
Chochote kipo. Siku mbili tatu chochote kipo.
Maximizer mwenyewe.
Ni huyo huyo Maximizer. Huyo huyo, chochote kipo kiukweli. Na sio chochote. Leo ni tarehe 31 leo.
Yes, yeah.
Nadhani leo tarehe 31 nadhani kuna zawadi. Zawadi, unajua kuna muda tunatakiwa tuwape zawadi wale washabiki wetu wa damu, yani wanatupenda, wanasupport muziki yangu, wanapenda hivyo. Kwa hiyo kuna muda wenyewe wanatakaga, kwa sababu wanaona watu wengine wanatoa ngoma kila baada ya mwezi, kila muda mchache. Sasa wewe mwanetu, sisi tunakushabikia, tunakusupport sana. Mbona wewe unatoa ngoma mpaka miezi mitatu?